Nilichokiona tangu jana hapa na nimeshinda hapa na mkaniambia endelea kukaa. Kitu cha kwanza, jana saa 2 hadi saa 3 nusu ya watu RMO aliwaingiza, baadaye akawazuia, si ndio hivyo? Ndio. Kwa hiyo hakuna broker mkubwa zaidi ya mwenzake, awe mwanamke au mwanaume, si ndio jamani? Hiyo changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili, tunazo leseni ambaye hakuna broker hata siku moja aliyekamatwa hakupita kwenye valuation. Kweli si kweli? Kweli. Sasa nilishangaa RMO ametoa wapi habari ya kutuzuia ghafla? Hapo ndo kidogo na utata. Kauli ya rais ambaye mimi mwenyewe nilikuwepo, alisema kila kitu, shughuli zote zifanyiwe wapi? Broker leo mmeambiwa wenye leseni mfanyie shughuli wapi? Chukua hiyo mheshimiwa.
Kero tunayoipata, tunao mabroka ambao wamekata leseni na wanalalamika kwamba leseni walizozikata wao wakishanunua madini wanafanya valuation pale. Hakuna broker aliyekamatwa anatorosha jiwe hata siku hii, hata siku moja, labda wale wengine wachache tu ambao ilitokea katika kipindi cha nyuma. Sasa hivi wanafanya valuation vizuri, na kipato jinsi serikali walivyokuwa wamekadiria ilikuwa ni milioni 150, sasa hivi ni 300 karibia na 40. Hivyo ninaamini mabroka wangu ni waaminifu na wametusikia. Jambo ninaloliomba upande wangu mimi kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano, watufanyie kitu kimoja. Kuna mabroka wenye leseni kadiri yao ni 300. Wasio na leseni ambao wanasaidiwa na hao wenye leseni kwa kusanyia mawe na kuweza kununua ni wengi, karibia wanaenda karibia 6,000 mpaka 7,000. Hawa watu bila kukaa karibu na hawa mabroka kama walivyoambiwa leo kwamba wakae nje wasiingie, mabroka wakomee hapo. Hakuna jiwe lolote broker atakayonunua na kuja kufanya valuation. Kwa hiyo niombe serikali waturuhusu kama tulivyoomba awali, watutengee eneo letu pale ndani, sehemu nzuri tujenge, mama ntilie wanaoingia pale ndani watuuzie chakula pale. Baada ya mabroka kununua hayo madini, waje wafanye valuation, aliyepata shilingi 2 apite, waliopata mawe wafanye valuation pale ili watu waweze kutoka salama.
Wa mama ni wa mama ntilie. Tunapita asubuhi tunaenda kule, hatujazuiliwa sisi kama wamama ntilie. Tunaenda kupika. Waboroko wamezuiliwa huku. Nani wanakula chakula chetu? Kuanzia jana tumemwaga chakula na leo. Inawezekana kuna mama mmoja anapeleka watu watano aenda kumsaidie. Wale watano unalipa 2,000 mbili, leo tunadaiwa. Kama mimi hapa nadaiwa 16,000. Na chakula chote nimemwaga na jirani wangu nawashuhudia. Mwenyekiti wa kina mama haipo, nimesimama kwa niaba yake. Mbunge, na kuomba mheshimiwa mbunge uangalie wamama. Wamama sasa hivi tunabebeshwa mzigo mkubwa. Unaangalia wote wanasomesha watoto. Unaangalia wote wamote hao, una vijana wengine wanaotoroka wanaacha mji, wanatuachia na watoto wao waliozaa wenyewe. Kitu ninachotuomba, kama kilio chetu kinasikika, ifike kwa rais, maana si wamama hatuna Mererani, hatuna shamba Mererani, hatuna kiwanda. Je, sisi wa Mererani tutafaidika, tutaponea wapi?
Swala la hapa Mererani kwa kweli ni swala ambalo linatusikitisha sana sisi wa Tanzania. Tunajua kabisa kwamba nia ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyetokana na Chama cha Mapinduzi anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa vitendo, na dhumuni la Mheshimiwa Rais kujenga ukuta hapa, la kwanza na kubwa zaidi, alisema madini haya lazima yanufaishe Watanzania. Lakini matokeo yake, Mheshimiwa Mbunge, tunaona Watanzania kila kukicha hawana matumaini ya kesho ndani ya ukuta huu wa Mererani. Sasa Mheshimiwa Mbunge, nchi hii ina katiba, ina kanuni na ina sheria zake. Hata madini haya yametungiwa kanuni na sheria, lakini tunashangaa Mheshimiwa Mbunge, kila siku Taratibu zinageuka na sheria zinageuka, wakati tunaamini kabisa sheria za madini ziko, sheria za nchi ziko, lakini mtu anaamka tu asubuhi ameshauriana na mke wake, sheria zinabadilika, watu wanaendelea kuteseka na kuumia.
Mmeamua niwe sauti yenu kwa muda huu, na mimi kazi hii naipenda, nitaongea kwa niaba yenu. Iharibike na nyie maisha yenu yaharibike kabisa. Ningetamani siku zote maishani mwangu, najua kuna wengi walifanya siasa, tunamchukia Mheshimiwa Magufuli kwa sababu ya ukuta huu, na mbunge huyo huyo naye kaharibu, na Doto kaharibu. Naomba niwaahidi jambo moja, baada ya kufanya tathmini ya miezi michache mliofanya kazi kwenye ukuta huu, ukuta huu una neema kubwa na hakuna mmoja aliyoko serikalini, serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari John Pombe Joseph Magufuli, anayetaka ninyi mpate shida. Na siku ile mmemsikia kila mmoja wenu ndani ya serikali. Mheshimiwa Rais ametamka sio mara moja, sio mara moja, anasema nataka watu wangu wanufaike na rasilimali ya nchi yao, kwa sababu rais wetu ana viashiria vya watu hao wote wawili, kiashiria cha baba wa taifa, lakini na Mheshimiwa hayati Moringe ni mtu ambaye yuko tayari kupigania taifa lake. Magufuli ambaye mimi nilikuwa upinzani kwa muda mfupi, baada ya kusoma alama zake za nyakati na namna anavyofanya kazi, nikajua anapenda wananchi sana. Akisikia ninyi mnapata tabu kwa ajili ya ukuta huu, kati ya mtu ambaye atakasirika sana ni pamoja na yeye. Lakini bahati nzuri tumempata Mheshimiwa Waziri, kijana mdogo, anapenda watu, wachimbaji wadogo, mabroka wadogo, na ndio maana Januari mwaka huu ameandaa mkutano mkubwa pale Dar es Salaam. Tumebadilisha sheria nyingi sana, na Mheshimiwa Rais ameondoa karibu 21% ya kodi ili mlipe 7 tu kwa ajili ya kunufaisha taifa lenu na ninyi mpate kitu chochote. Tatu, kwa hati ya dharura, mwezi wa pili, kwa hati ya dharura tukapitisha wabunge kwa sauti moja. Tena siku hizo bahati mbaya mimi nilikuwa naumwa, lakini nilikaa kwenye vikao mpaka saa 6 usiku tukijadili namna gani sheria hii itasaidia Mererani na ukuta huu. Mheshimiwa Rais ameshaweka saini, imeshakuwa ni sheria. Ni mtu mwenye nia njema na watu wa Mererani na watu ambao wanafanya kazi ya Tanzanite. Ninaomba wananchi, popote mnapomuona mwakilishi wa Mheshimiwa Rais, popote akikosea kama binadamu, akiongea yale ambaye hamuyapendi, jueni kwamba yeye anafanya kwa niaba ya rais. Ninawaomba watu wa Mererani, muache zomea zomea, muache kurushia mtu maneno, kwa sababu taswira yetu kule mbele haikai sawa sawa. Mmesikia jamani? Kwa sababu mkimzomea Mheshimiwa DC mnaniharibia na mimi, mnamharibia Mheshimiwa Waziri, mnamharibia Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa ambaye ni rais, mnamharibia kila mmoja. Ninawaomba kwa mshikamano huo, viongozi wetu wakija, kila mtu ana ngazi yake ya kufikia. Mheshimiwa DC ameongea kwa nia njema, maagizo ambayo amepewa, lakini na yeye ana ngazi nyingine. Mkuu wa mkoa bado hatujamfikia, bado Mheshimiwa Waziri, bado Mheshimiwa Rais, na mimi mbunge nimeamua kuwa sauti yenu ambaye ilishindikana kuhonga kwa namna yoyote. Lazima tuonyane. Jana mlikosea sana, mlitaka kumgombeza mpaka RMO. Haiwezekani. Sheria imeweka tume ya madini iwepo na ma-RMO kila mahali. Mwenye kuangalia madini yetu kwa niaba ya tume ya madini ya nchi hii ni mtu anayeitwa RMO aliyoko Mererani. Msifike mahali hata siku moja mkamdharau au mkampa maneno yoyote mabaya. Ninaomba kama mbunge wenu, siku zote mheshimuni yoyote ambaye anakuja kwenye mamlaka haya, kwa sababu inawezekana kesho ni mtoto wako, ni shangazi yako, ni ndugu yako, naye anaweza kawa na nafasi kama hiyo. Akienda kule Musoma na yeye akashambuliwa au asipopewa heshima kwa nafasi yake, sio jambo sahihi. Mimi kama kiongozi naomba kuanzia leo nisisikie hiyo kauli tena. RMO anafanya kazi nzuri kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya tume. Naombeni tumheshimu sana.
Na wangapi tumekubaliana? Tukubalianeni wote kwamba tutamheshimu RMO. Asante sana. Asante sana. Huyo ndiye ameshikilia madini ya Mererani yote. Ni kero kubwa. Kero kubwa sana. Mtu unaleta jiwe lako la shilingi milioni 1. Unaambiwa subiri wiki moja ufanyiwe tathmini au wiki mbili. Wewe ni mtu mtaji wako ni shilingi milioni hii moja. Katika mazingira ya kawaida, kweli hii milioni 1 usipoizungusha kila siku, naona tegemea hiyo milioni 1. Serikali ifanye jambo moja, ituongezee watu wa tathmini hapa, ili mtu anapopata jiwe lake alete apeleke moja kwa moja. Mimi najua hiyo hoja ni kubwa na ndio inasababisha haya maruerue mengine yatokee. Lakini kama kuna tathmini, mtu unafikisha mawe yako, unaambiwa njoo baadaye jioni, masaa machache upitishe. Nafikiri jambo la wizi Mererani litaisha. Jambo la wizi lifanyeje? Litaisha. Kwa sababu ukiwa na milioni 10 unalipa shilingi ngapi ndugu zangu? Kwa 6% ni shilingi ngapi? Ni 60,000. Hatuwezi kushindwa. Hatuwezi kufanyaje? Kushindwa. Uwe na jiwe la milioni 600 ulipe shilingi ngapi? Milioni 6, 600,000. Ndugu zangu, tuko tayari kulipa. Wangapi wako tayari kulipa? Asante sana.
Kwa manufaa ya leo na kesho na kuendelea.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.